Maporomoko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Pokot ya Magharibi ambapo watu zaidi ya 48 walipoteza maisha. Hali inaendelea kuwa tete katika sehemu nyinginezo. Tunaelekea kaunti ya Busia ambapo wakulima wa mpunga kutoka eneo bunge la Budalangi wameingiwa na hofu na wanakadiria hasara baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake. Robert Malala ni mwandishi wetu ambaye anakamilisha hiyo taarifa.
Wakulima hao ambao wengi wao ni wanachama wa shirika la kilimo cha mpunga la Mudembi Irrigation Scheme eneo la Ruambwa wamesema kuwa maji hayo yameingia kwa mpunga wao ambao ulikuwa umekomaa kuvuna na kuharibu kwa kiasi kikubwa, ikiwemo ile ambayo tayari walikuwa wamevuna.
Mimi ni mkulima wa kokoa na tumevamiwa na maji. Tayari mimi ni mkulima wa mchele na harvest mpunga wangu kabla haijafika kwa ajili ya maji. Imezama, mchele yenyewe imezama, kukata ni ngumu, kuinama wewe pia unazama ndani na kuanika haitakauka, jua hakuna. Je, nitajifanyaje na watoto shuleni na school fees ndio hiyo imeshafika.
In term of inputs, wakulima walikuwa wamechukua loan, sasa hawajua watalipa aje juu mchele pia wanatoa kwa shamba kama bado haijakomaa. Upande wa kazi wanatumia pesa nyingi sana kutoa huu mpunga kwa shamba.
Wakiongea na waandishi wa habari katika eneo hilo, wakulima hao wameelezea kuhofia hali ilivyo kwa sasa, ikizingatiwa kuwa hawana mbinu yoyote ya kuvuna mpunga huo, huku hali ya anga ikizidi kuharibika kila siku na kupunguza matumaini yao ya kukausha mavuno hayo.
Mchele tunazama tayari, hizo magunia pia zinaingia kwa maji, sisi wenyewe pia tunaanguka kwa maji, tayari tuko na hasara. Wenye wananisaidia sasa, bei pia wanataka nipandishe juu, pesa yenyewe hakuna, ni kwa ajili ya maji. Hayo yote inakuja kwa shida ya maji, maji ndio inaleta hiyo shida yote.
Kwa sasa wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Busia kuingilia kati na kuwatafutia mbinu mbadala ya kukausha mpunga huo na mahali pa kuhamia, kwa kuwa maji hayo yanazidi kusonga hadi kwenye maeneo yaliyoinuka.
Lakini maji imejaa kote mpaka kwa bedroom, kila mahali. Tumehamisha vitu tukaenda mahali penye iko juu, na hata huko pia tunaona tayari maji inakuja. Tafadhali tunaomba serikali tusaidie. Plus na mchele imezama kwa maji, hata tukikata mwenye anakata pia anaanguka kwa maji, tukibeba magunia anaanguka kwa maji. Tafadhali mimi naomba serikali iweze kutusaidia.
Akithibitisha hayo, naibu chifu wa lokesheni ya Ruambwa Agostino Swat amesema kuwa kufikia sasa familia 6 zimeathirika zaidi na wanaendelea kuwashughulikia.
Hapa mvua imekuwa nyingi sana. Mto kama mlivyoona umefurika. Hii mvua, run of water, maji ambayo yanasambaa kupitia juu mashambani haya yameweza kuvamia maboma katika village ambayo inaitwa Mukweso. Hapo kuna familia karibu 6 zimeathirika. Hizo familia 6 zina watu 18. Tumeweza kuwatoa pale tukawapeleka kwa maboma za majirani za relatives wao. Leo asubuhi ACC ameweza kuelezea watu wa Red Cross, kwa hivyo tuko thabiti, tumeshawapasha habari, chochote kitokea tuko tayari kukabiliana nacho.
Aidha, amewatahadharisha wenyeji ambao wako katika maeneo hatari kuwa makini, haswa wakati huu ambapo mvua inazidi kunyesha.
Jambo ambalo tungeweza kuambia watu wetu ambao wako pale chini ni kwamba wawe katika hali ya tahadhari, kwa sababu hii mvua ni kama inaendelea. Tumeweza kusoma kutoka kwa shirika la metrology ambayo inahusika na mambo ya mvua kwamba hii mvua inaweza kuwa kali zaidi kwa hizi siku 3 ambazo zinakuja huko mbele. Kwa hivyo tumeweza kuambia watu wetu waweze kusonga, ambao wako chini kule waweze kwenda kwa nyanda za juu, kwa majirani zao ama kwa jamii ya jamaa zao ambao wako kule juu.
Hapo jana, idara ya utabiri wa hali ya anga ilionya kuwa huenda wenyeji wa Budalangi wakashuhudia mafuriko ambayo ni hatari zaidi ya mvua ya kati ya mililita 20 hadi 50. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Nashukuru mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, askofu wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Mumias.